Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu nyote. Nashukuru Mungu kwa kukutana nanyi siku ya leo, maana uwepo wa Mungu umetufikia na ni vyema tuweze kujifunza neno la Mungu kikamilifu ili tuweze kutambua na kujua jinsi Mwenyezi Mungu anavyohitaji binadamu aweze kuwa mkamilifu mbele zake. Nafurahi na natumai pia nanyi pia mna ushuhuda mbele za Mungu kwa vile alivyowalinda tokea mwanzo wa maisha yenu. Na siku ya leo, ndugu zangu katika Kristo, ningependa tuweze kujifunza neno kuhusu Biblia ili tutambue kwamba Biblia ni nini. Je, ni kitabu tu cha hadithi ama Biblia ni kitu gani? Biblia ni neno la Mungu, limeongozwa na Roho, bali binadamu ndio waliochochewa na Roho ya Mungu kuandika Biblia. Biblia ni kitabu chenye pumzi ya Mungu ambayo ni sauti kutoka kwa Mungu Baba. Ukisoma waraka wa pili wa Pita sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21 inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Biblia ni neno la Mungu. Mungu alinena na binadamu ili waweze kuandika Biblia, kitabu chake. Tusije tukafanya mzaha katika neno la Mungu, bali tuweze kutambua kwamba Biblia ni kitabu takatifu kuliko vitabu vinginevyo. Mungu alitumia wanadamu kuandika mambo ambayo alitaka mataifa yote na dunia nzima tuyajue. Maandiko yaliyo katika Biblia hayakutoka kwa binadamu bali kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, yeyote asiyeheshimu maandiko ya Biblia basi amemkufuru muumba wake ambaye ni Mwenyezi Mungu Baba. Basi tulitii neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kamilifu na takatifu. Iwapo tutafanya mzaha na neno la Mungu, basi hakika tutakuwa twamkosea Mwenyezi Mungu heshima zake. Tukisoma kitabu cha pili cha Timotheo sura ni ya 3 mstari 16 hadi 17 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki. Mstari wa 17 unasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Mungu mbona alitumia binadamu kuandika maandiko na pumzi yake? Kumbuka tokea mwanzo Mungu alipomuumba Adamu alikuwa ananena na Mungu rasmi, bali kwa ajili ya dhambi ambayo Adamu aliweza kutenda ilimfanya awe mbali na uwepo wa Mungu. Mungu akaficha uso wake kwa Adamu kwa sababu alimkufuru. Na kwa hayo ndio sasa kufikia sisi kizazi cha Adamu hatuwezi nena na Mungu, bali Mungu alituhurumia na kutupenda zaidi. Katika upendo wake akaona ni vyema anene nasi kupitia maandiko yaliyo ndani ya Biblia ambaye ni pumzi ya Mungu, ili tuweze kuyajua mabaya na mazuri, ili yaweze kutuonya yale ambayo hayamfurahishi tuweze kuyatambua. Ndiposa ndugu yangu katika Kristu tuweze kulitii neno la Mungu.
Biblia ni kitabu kitakatifu mbele za Mungu na ni pumzi ya Mwenyezi Mungu. Iwapo Biblia unahitaji kuisoma andiko la Mungu, tafadhali tubu, usije ukafungua Biblia yako iwapo una kisirani na ndugu yako, ama una uchochezi, kiburi, ama umetenda dhambi. Tubu kwanza ndiposa uweze kufungua Biblia na kuweza kusoma neno la Mungu. Ya pili, Biblia ni mwongozo wenye kutumika kwa siku zetu. Ukipuuza kanuni za Biblia unajiletea kifo. Hebu tuweze kusoma kitabu cha Warumi 1:28 hadi 32. Inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejaa na kusuda na uwaji na fitina na hada, watu wa nia mbaya wenye kusengenya. Ukipuuza neno kanuni za Biblia unajiletea kifo. Ina maana ukitenda kinyume na maandiko ambayo Mungu aliweza kuyanena kupitia Biblia, basi unajiletea mauti. Maana ukiwa mtu mwenye usengenyevu, ukisengenya binadamu wenzako, ukiwatukana, ukiwachukia, ukiwa mjeuri, basi unakufuru neno la Mungu. Na tayari kaa ukijua, ndugu zangu, ukitenda hayo kinyume na maandiko umejiletea kifo katika maisha yako. Inatulinda na adui aliye na nguvu zaidi. Maandiko yanatulinda na adui ambaye ana nguvu zaidi, na adui huyo twamtambua, adui Ibilisi, Shetani. Mungu alijua kwamba asiponena nasi na kutupa andiko lake, maana andiko la Mungu ndilo kinga yetu ambalo Mungu hutupigania kwa kila jambo, na Mungu hutupa nguvu ya kupigana na Ibilisi Shetani, maana Mungu anajua Ibilisi Shetani ana nguvu zaidi yetu. Na tusipolisoma neno la Mungu takatifu na kuijaza roho yetu kwa utakatifu wa Roho Mtakatifu, basi hatuwezi shinda vita za kiroho. Maana tunaposoma Efeso 6:11 hadi 18 inasema, Waefeso 6:11 hadi 18 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Inatueleza vizuri mstari wa 11, tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupinga hila za Shetani. Ni silaha gani basi ambayo Biblia inasema tuvae? Maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu ni maandiko ambayo ni pumzi ya Mungu iliyomo katika Biblia takatifu. Mstari wa 12 nayo unatueleza kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza ili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita tunavyovipigana, ndugu zangu na dada zangu, enyi mnaonisikiza, sio vita za mwili na damu, bali ni vita za kiroho ambayo tunapigana na roho waovu ambao ni roho waovu, Ibilisi, Shetani na malaika zake. Na unavyojua sisi binadamu hatuna utakatifu wa kupigana nao, bali uwepo wa Mungu tu ambao uko pamoja nasi, tukisoma neno lake ndilo linatuongoza katika vita, na tunajazwa Roho Mtakatifu katika roho ya kweli na kushindana vita zetu. Mstari wa 19, wa 13 nao unasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Tuvae silaha zote za Mungu, neno la Mungu liwe ndani yetu ili tuweze kushindana siku ya uovu, siku hizi za uovu, tuweze kushindana kwa kuvaa silaha za Mungu ambayo ni neno lake liwe katika maisha yetu. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14 inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Tuwe tumesimama kwa kweli na tuweze kuwa na haki kifuani mwetu kwa mambo yote tunayoyatenda kupitia Mungu Baba. 15, mstari wa 15 unasema, na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Miguu wetu uweze kufungwa kwa injili ya amani ambayo ni injili ya Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristu, ili tuweze kushindana na malaika waovu ambao ni Ibilisi, Shetani na malaika zake. 16 inatueleza zaidi yote mkiitwaa ngao ya imani. Inasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani. Imani ni muhimu sana kwa sisi binadamu, viumbe tuliomo katika dunia. Imani tukiwa nayo, imani ya Bwana wetu Yesu Kristu kwa Mungu Baba itatuwezesha. Ndiposa mstari wa 16 inatueleza ikisema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu ambaye ni Ibilisi Shetani. Maana Injili ndiyo itakayokuwa ngao yetu na imani kwa mishale ambayo shetani muovu Ibilisi adui yetu anatulenga nayo katika maisha. Ikimalizia mstari wa 17 inasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Imesema wazi sana, tupokee chapeo ya wokovu ndani ya mbele ya uso wetu, tuwe na wokovu katika Roho na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu, ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, neno la Mungu ndiyo upanga, ndiyo upanga wa vita zetu dhidi ya Ibilisi Shetani na malaika zake. Maana sisi binadamu hatuna lolote zaidi ya Mwenyezi Mungu atupiganie vita hizi ili tuweze kushinda. Ndugu zangu wa Kristo, nitimize ujumbe siku ya leo, tuweze kutambua kwamba Biblia siyo kitabu cha hadithi wala vitabu vinginevyo. Biblia ina nguvu isiyo ya kawaida. Ni neno la Mungu ambayo ni pumzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alinena nasi kupitia maandiko yaliyomo katika Biblia. Kumbuka, Mungu alimuumba binadamu wa kwanza, alikuwa anaongea naye yeye mwenyewe. Bali binadamu alipomkosea Mungu, ndipo Mungu akaificha uso wake na sauti yake kwa Adamu na kizazi chake ambacho ni mimi na wewe ndugu wangu. Bali kwa ajili ya upendo wake kwetu, Mungu Baba hakutuacha tupotee, bali alinena nasi kupitia maandiko katika Biblia. Biblia ni nguzo na Biblia ni ngao yetu katika vita za maadui zetu, Ibilisi, Shetani na roho waovu ambao ni mapepo. Ndugu zangu, tuliheshimu neno la Mungu siku zote na tutapata wokovu. Mungu awabariki nyote tutakapopatana tena kwa mara nyingine kwa kujifundisha neno la Mungu kikamilifu, maana maandiko yanasema kaeni pamoja ili mjifundishe neno la Mungu, msije mkapotea. Nami nawatakieni siku njema siku zote, muwe pamoja na kujifundisha maandiko ili muweze kutambua utukufu wa Mungu Baba. Asanteni sana ndugu zangu katika Kristu, na Mungu awabariki.